Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mnanipata vizuri?
Ndiyo, Sheikh, tunakupata vyema.
Ah. Hivi ni sawa?
Ndiyo, iko sawa, sauti iko sawa.
Okay.
Naam.
Maanake hivi vyuma vya wakati mwingine vinakorogana na najiwaza sauti inakwenda au haipo.
Naam.
Haya, Ustadhi Kudra, tafadhali.
Naam. Naweka mitambo sawa. Naam. Naam, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi manna alaina bilislam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katujaalia kupata neema ya Uislamu. Pia tukizipeleka sala na salamu kwa kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake kiram na Waislamu wote watakaofuata mwendo wake mtume, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa watu wema, Allahumma amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa utukufu wa Islam tumeipata bahati kubwa, sharaf kubwa ya kuweza kukaa na shekhe wetu kwa muda wa saa 1.
Amin ya Rabb.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yale ambayo yatakayotoka siku hii ya leo kwa shekhe wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala kifua na amjaalie kuweza kutufikishia katika yale ambayo ni mafunzo au maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ufasaha uliokuwa mzuri.
Ewe, Fika mweventi.
Allah subhanahu wa ta'ala pia na yeye amwekee wepesi kwa hilo. Watukufu wa Islam, leo tumepata bahati ya kupata kisomo ambacho itakuwa ni darsa litakuwa linatuzungukia kunako siku ambazo tutakazoafikiana na shekhe mwalimu wetu kuhusikana na darsa la kitabu maarufu Riyadhu Salihina, kitabu ambacho shekhe atatueleza kwa mapana na marefu kitabu hiki, mtungaji wa kitabu hiki. Na leo darsa la kwanza itakuwa ni kuanza kukitambulisha kitabu hichi biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo itakuwa si mzungumzaji mwingi, isipokuwa nitauacha mlango huyu kwa shekhe ili aweze kuchukua nafasi yake. Tunamkaribisha shekhe, karibu.
Shukran, jazakallahu khairan wa jaza jamia as-sami'ina was-sami'ati kulla qudratin lilistima'i wat-taw'iya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wapendwa. Inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa, wa usalli wa usallim ala arrahmati almuhdati albashir an-nadhir habibina wa nabiyina wa qaidina wa uswatina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa ashabihi al-kiram al-mukhlisin alladhina jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi hatta balaghana ad-dinu bikamalihi. Wa kadhalika liyarda Allahu tabaraka wa taala an ikhwanihim wa akhawatihim min ba'dihim walladhina tabauhum biihsanin ila hadha al-yawm wa ila yawmi nalqa fihi rabbana tabaraka wa taala.
Ama ba'd, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, ambaye kwa neema zake ametujalia Uislamu na sisi tukawa Waislamu. Hakuna neema duniani kubwa kama hii. Wanajua wenye kujua na wamekuwa ni wajinga kwayo, wajinga pengine na walioghafilishwa na ulimwengu, hawakutaka kujua kama katika neema zote ziko hapa ulimwenguni hakuna kama Uislamu. Kila sifa kamilifu kwa hiyo zinamstahiki yeye Bwana wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mfano wetu, ambaye alitumwa kuwa rehma kwa viumbe vyote, na kwa kweli kwa tabia zake, kwa maneno yake, alikuwa ni rahmatun lil alamin. Alikuwa kweli rehma kwa viumbe vyote, sio kwa wanadamu peke yao, lil alamin, kwa kila kilichoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii ambayo sisi tumo leo. Rehma hizo na amani ziwaendee familia yake takatifu waliotaharishwa na Allah tabaraka wa taala, hasa hasa wake zake, toto wajukuu walio mwamini hadi kumfuata hadi kufa kwao, na wale ndugu zake, rafiki zake, masahaba, masahibu, walikuwa watu wa ajabu sana kwa kweli. Allah jalla jalaluhu ni kama aliwachagua wale watu kuwa pembeni wasaidizi wa mjumbe wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wakachukua amana kwa mikono yao, kwa nyoyo zao, kwa nguvu zao zote, kwa mali zao na nafsi zao. Hadi leo tunaneemeka kwa nguvu zao na juhudi zao walizojaaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi leo tukitaka kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake, Qur'ani takatifu, mafundisho, hadithi na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuyashika haya. Desturi ya kwanza ni Qur'ani takatifu, na anayemkamilisha Qur'ani ndiye hadithi, sunna za mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha fahamu waliopata maulama wetu wa zamani na juhudi zao za kufanya buhuthi, wakasoma, wakatafuta, wakapekua sana, wakafikiri sana, na Allah akawafungulia vifua fahamu, mpaka Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alikuwa akisema, ewe mwenyewe uliyemsomesha Daudi ukamfahamisha ukamtafahamu mwanaye Sulaimani alayhim assalatu wa ala jamii al-anbiya wal mursalina assalatu wassalam, nisomeshe unifahamishe, nipe ilmu na nifahamu. Maneno haya ya kupata ilmu na kufahamu, watu wengi wanaosoma dini au wanaosikiliza dini wao wanapenda, hawajui maana ya ilmu na fahamu. Wanadhani ukiwa na ilmu ndio umefahamu, kumbe kuna ilmu, kuna fahamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzaka katika kuonyesha taratibu za kujitahidi kwamba kuna Qur'ani kwa Qur'ani, kuna hadithi sahihi kwa Qur'ani zinafasiri, hizi hadithi zinafasiriana, mpaka ufika kusema au fiqhun u'tiya rajulun muslim, au fiqh fahamu aliyopewa mtu mpaka Akajaaliwa kufahamu kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kujaliwa kufuata na kujua mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana sio kuna wafuqaha, watu waliofahamu. Leo Allah subhanahu wa ta'ala, namuomba kwanza nifungulie ulimi wangu, anipanulie kifua na unirahisishie kazi ya kuzungumza. Sio kazi nyepesi, kazi ya kufundisha. Kuna mtu anafundisha na watu hawamfahamu, hakujaaliwa huyo, hakupewa taufiki ya taalimu. Na kuna mwingine anafundisha kidogo, anafahamika, mashaallah. Kwa hiyo ni bifadli min Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo namwomba Allah atufahamishe na nyinyi pia munifahamu, tuseme Allahumma amin. Wapendwa, Riyadhu Salihin, Riyadhu Salihina kitabu kikubwa sana katika vitabu ambavyo toka mimi niko kijana mdogo miaka ya 70 tulikuwa tunasomeshwa kitabu hiki, sio kwa Kiswahili wala kwa Kifaransa wala kwa Kiingereza, la, ilikuwa ni Kiarabu kwa Kiarabu. Allah alitutumia mashekhe kutoka mamlaka ya Arabia Saudia, mmoja akachukua kitabu hiki akatusomesha, tukanunua kwake miaka ya 77. Unanunua kitabu leo ni mara 3,000 kama ilikuwa ni franga 30. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kujua ilmu na utamu wa ilmu na faida za kutaka kujua na kujulisha wengine, ndiyo tafsiri za Qur'ani zipo, vitabu vya sunani, ahadithi vipo kuanzia Bukhari na Muslimu mpaka wote imma na sita na kadhalika. Lakini hapa tunakusudia juhudi za kijana. Vijana nisikilizeni, mlioko katika kuliyati za ulumi za din amatan na ulum alhadithi khasatan. Vijana walio katika universities zote za Warabuni za wapi wanasoma ilmu za dini kama vile sharia, dawa na kadhalika, lakini na wale wanaosoma hadithi, ilmu ya hadithi hasa hasa hasa, kwa sababu ilmu ya hadithi ikiharibiwa na watu tukakubali iharibike, dini imeharibika. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam anasema utitu al-Qur'ana wa mithlahu ma'a, nimepewa Qur'ani na mfano wake. Ndio haya mafundisho yake ambayo yalishughulikiwa. Allah aliweka wanamume kina Bukhari, Muslimu na wengine, na huyu kijana akaja nyuma yao kwa kupenda ilmu. Kijana huyu, nukta ya pili, ya kwanza ni kijana, nataka tufahamu kwanza hapo. Ukiwa umepata nafasi ya wewe kama kijana kwenda kusoma hii ilmu, swali kila mara raka mbili za shukra lillahi taala. Amekukabidhi himaya ya Uislamu, kujua Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi na kuzifua zile kauli za watu waliopachika katika kauli zilizokuwa sahihi, zile kauli chafu zikatoka. Ndio kazi ya kusahihisha. Ukipewa nafasi hiyo katika umma huu ambao umejaza fitna za bid'a nyingi, na hizo bid'a zote zinatembelea kwenye dalili adila mbovu, hasa hasa mlango uliokuwa mwepesi ni qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imewashinda Makureshi, sio leo ndio watu wataiweza, lakini mlango wa hadithi kuna juhudi Za umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinafaa kufanyika ili maisha yake, kauli zake dogo na kubwa, vyote visajiliwe, na vilisajiliwa wakati ule na masahaba, lakini kutokana na kwamba walikuwa wanashughulika na kuusambaza Uislamu, hawakuwa na wakati wa kuhifadhi Qur'ani yote wamalize. Wengine hawakuwa, walikuwa wamehifadhi kidogo, wengine na hadithi za Mtume, wengine walikuwa hawana wakati, wanakwenda kazini, biashara, shughuli za maisha na nini. Wengine kina Abu Hurairah radhiallahu wamefunga mikanda, hawataki kuachana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda nyumbani kwake. Kwa hiyo hatuwezi kumsema Imamu An-Nawawi rahimahullahu taala kama tu imamu tulisikia kama ni lizeli moja la mandevu la vilemba la, tumsikie kama ni kijana aliyejaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka katika historia yake alikuwa akiitwa na vijana wenzake kwenda kucheza, anawakatalia, mimi sikuumbwa kwa mchezo bwana, mtoto mdogo, mpaka akawa alimu kwa sababu ya juhudi toka mtoto mdogo. Nukta ya tatu, utasikia imamu hakuwahi kuoa, kafa na miaka 45. Kazaliwa mwaka wa 631 akafa 676 Hijiria katika mji wake, kijiji chake cha Nawa huko Syria, miaka 45 tu. Kwa kwanza kijana, na hapa kila kijana ajishajiishe na amshajiishe kijana mwenzake. Kijana yeyote yule ajitie ari, nguvu za kutafuta, na yeye atie ari wengine. Mafundisho Mtume swalla salam yahifadhike kama walivyopigana hawa watu radhiyallahu anhum. Hakuoa si kwamba hakupata wanawake wala nini, lakini alishughulika sana na ilmu. Waulama wanakuambia katika kumtafsiri wanasema aliacha kuoa akazaa ilmu. No, wanasema aliacha kuoa, angeoa angepata watoto, lakini aliacha kutafuta watoto au kuoa akapata watoto wake aliowapenda sana walikuwa ndio hizi ilmu ambazo kwa muda mchache kajaza ulimwengu. Kwa hiyo haikuwa kosa kama vile labda watu wanaweza kumdhania alipinga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la rahbaniyata fil Islam, la, hakuna upadiri katika Uislamu, sivyo. Hata baadhi ya wazee pia kina Ibn Taymiyyah rahimahullah taala hawakuoa. Az-Zamakhshari yeye mwenyewe alioa baada kwa akaacha mke, akaona la, shughuli za mke zimekuwa zaidi kuliko shughuli za kutafuta ilmu na kusoma na kuandika vitabu. Rahimahumullahu taala. Ni wengi. Kuna kitabu ambacho kimeandika wafukaha wengi ambao hawakuoa. Leo tunaanza utangulizi tupate utamu wa kuingia katika kitabu chake, tuone juhudi alizozifanya kukusanya kitabu akakita Riyadh. Riyadh, Riyadh jamu raudha. Raudha maana yake nini? Mtume sala sallam anasema ma baina baiti wa mimbari raudhatu min riyadil janna, baina nyumbani kwangu na kwenye mimbari yangu pale katikati pale tulikuwa tunapigania sana pale alfajiri au magharibi na baina magharibi na isha, nani uwe wa kwanza, ndio mahala panajaa katika msikiti wa Mtume sala sallam kabla pengine pote. Akasema baina ya mimbari yangu na nyumbani kwangu pale ni uwanja, bustani katika bustani za peponi. Ukiingia pale unatua. Tofauti ni kwamba hatuna mito pale ya maji, matunda, maua, ndege wenye kulialia kwa sauti nzuri, lakini raudha ni uwanja.
Na ukisikia raudha manake mna maji matamu, mna hewa safi, mna vivuli, miti mizuri, matunda mazuri, kila aina ya starehe ambayo inakusahawisha matatizo yote ya ulimwengu. Kwa hiyo akauangalia Uislamu, akachukua dalili katika Qur'ani na dalili katika hadithi nyingi za akini sahihi, la kidogo tu zimeguswa guswa na baadhi ya ulama, lakini 90 kwa 100, 99 zote nzuri. Akaweka milango. Kitabu kina uzuri wa kusoma mpaka unajihisi ukikimaliza hautokuwa mjinga wa dini kwa lolote lile, katika ibadati zote ameandika, katika muamalati zote, katika dhikri, katika mambo mengi yote ambayo tunapiganisha katika mihadhara mbalimbali na nini, unakuta kwamba aliyazungumza kidogo, japo akikosa aya ataweka hadithi sahihi moja, inakutosha kuwa ni mlango. Na hapo ndio kuna malezi ya Muislamu kamili, malezi kamili. Hiki kitabu kinakupa malezi kabisa. Ndipo tuliona neema toka miaka mingi ambapo tulikisoma, tukakisikia, tukakisomesha, na wote waliokisoma kwa nyoyo za kutaka kujua, kwa nyoyo za kutaka kuwa ni Waislamu wazuri, wanamwombeaga rehma na amani huyu Imamu Yahya bin Sharaf rahimahullahu taala. An-Nawawi ni kama vile unaweza kusema kijiji cha mtu, akajulikana kwa hilo, lakini jina lake ni Yahya ibn Sharaf. Kwa hiyo wasikilizaji wangu wapendwa, waheshimiwa, ni kwamba tulitaka tulete kidogo uhondo wa kuonyesha kwamba kila ukifungua ukurasa umeingia katika bustani. Ndio akazita yeye hizo ilmu zote zimo humu, kila kitengo, kila uwanja, kila mlango, yani bustani, unastarehe kwa ilmu. Na wewe kazi yako sio kusoma peke yako tu, alafu unakaa nayo ilmu. Haikubali. Ilmu ni wewe kujua na kusomesha wengine. Ndio maana lazima umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uchukue tabia kama hizi za kuamrishana mema kupitia vitabu vizuri kama hivi Qur'ani na vitabu vingine vyote, na kukatazana mabaya kupitia vitabu hivi vilivyokuwa na elimu sahihi. Kwa kumalizia mukadima huu, ninakuombeni na ninawaomba wale ambao watasikia haya wasichukue ilmu ya dini yetu kwa yeyote yule, kwa sababu maulama wetu wametuhusia wakasema, alilmu dinun, inna hadha alilma dinun fandhuru amman taakhudhuna dinakum. Elimu hii ni amana na ni dini. Tuangalie tunachukua elimu hii dini yetu kwa nani? Tuangalie tunachukua elimu hii kwa nani? Sio kila atakayevaa kilemba, kanzu na majoho akatuletea hadithi maudhuu, munkarati na nini, na kuchemsha watu kwa Kiswahili kizuri, Kifaransa kizuri, Kiarabu kizuri, Kiingereza kizuri, na kupiga makelele mbele ya watu, labda kama vile utadhani alionana na Mwenyezi Mungu, labda ndio katumwa na Mungu, anakuleta lugha ambazo ni za kishirki, lugha ambazo ni za kibidaa, zimeharibu imani za Waislamu wengi wenye kufuata bila kujua wanamfuata nani.
Na leo ndio fitna kubwa, mitandao, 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 zaidi ya milioni 20. Kila mtu amekuwa alim. Hata tunapokuwa tunakosoana katika mitandao tunakasirikiwa, na wakati tunakosoana ni kunusuru wale walioleta zile hadithi mbovu. Zingine hazikusui wala si hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alhadithu maana yake ni mwelezo, habari, hiyo ni hadithi. Lakini watu wameshachanganyikiwa, wakisikia hadithi wanajua ni qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la hadatha fulanun ashyaa au akhbaran, ni habari alihadithia. Hata katika Kiswahili wazee walikuwa wanatukatia hadithi tungali wadogo, hadithi njoo, wanamwambia bi mkubwa au babu, eleza hadithi njoo. Kwa hiyo hapa tuna watu wa aina mbili katika jilsa ya leo au Zoom ya leo. Kuna watu wako kwenye vyuo vikuu wanajua nini maana ya ilmu kilugha na kisheria, na tunao wengine ni maamuma wanatamani kusikia hizi bustani zina nini, ili na wao waishi katika Uislamu wao katika hizi bustani, waishi katika nyumba zao, katika familia zao, katika nchi zao, katika ulimwengu wao, wanayo nuru ya ilmu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka kwa mtume wake Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Tutasoma aya moja ikiwa tutapata muda na hadithi moja, kisha baada ya dakika kama 45 tutasimama kwa ajili ya swali lolote lile, kama litakuwepo saa 2:45 tufikie kwenye kumaliza, yani kama saa 2 na robo na nusu. Kwa hiyo tunamuomba kila mmoja mwenye kitabu au kurasa ambazo fundi wetu wa mitambo amejitahidi kuwatumia watu tuweze kusikiliza nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusomeshwa na Mola wake, nini wametuachia kama bustani ya kwanza. Hiki kitabu ni cha Kiswahili, aliandika simfahamu, lakini naona ni mfasiri anaitwa Uthmani Ali wa Mombasa. Na vile vile kuna Kiarabu kwa Kiarabu, ila kwa kuwa tuna watu wengi wamenunua hivi vitabu, wa ndugu na wadada na wakaka, huenda watu wa Burundi, Rwanda, Kongo, Kiswahili kiliomo humu ni kigumu kwao. Kwa ndio maana badala ya kukosa yote kama wanavyosema Waarabu, ma la yudraku kullu la yutraku kullu, yale usioweza kupata yote basi usikosi yote. Hapa pengine wengine watashindwa kujua kwa Kiarabu, halafu baadaye itakuwa shida kujua pia Kiswahili. Na kama mnavyojua nchi zetu zile za Afrika Mashariki na Kati hazichangii kujua Kiswahili vizuri. Sisi tumepata Kiswahili kutoka East Africa, Tanzania na Kenya, hasa hasa Mombasa, lakini zaidi ni Tanzania. Kwa hiyo tunaomba yule ambaye anafahamu zaidi kuliko mwingine aweze kumfahamisha ndugu yake. Mlango wa kwanza ni ule babu ihdaru niyya. Babu ihdaru niyya maana yake nini? Ibada zote tunazozifanya, pengine hata katika maisha yetu ya kawaida, utakuta mtu anasimama anapanga. Katika kupanga kwake ana miradi mingi au ana habari nyingi anataka kuziendea, anakusudia moja katika zile nyingi au mbili tatu. Kwa hiyo kabla ya kuzifuata anafungamanisha matendo yake na nia.
Kwa hiyo hawezi kufanya kitendo chochote ila anakuwa amekinuia. Ikiwa katika kunuia maisha ya kawaida yanarahisisha mtu kutenda yaliyokuwa mepesi kwake, lazima katika ibada ndimo mnahitajika kuwa nia ifungamane ubongo na mwili, kisha mtu anasimama, muumini anasimama kwenda kutimiza yale ambayo ni ibada kwake. Na yote ambayo tunayofanya hapa ulimwenguni yakiwa ni ya dini ni hasanati tupu. Hata yale tunaita ni ya kidunia yakiwa ni halali, yana ushahidi katika Qur'ani na hadithi na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni halali, na yote yanakuwa yanatuletea thawabu. Kwa sababu kinyume cha hapo ni dhambi, na dhambi inaleta ghadhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nia sio kutamka. Watu wanaweza wakatamka wakafundishana miaka 20 30. Tulipokuwa wadogo tulikuwa hatujawa na Kiarabu na nini, tulikuta wazee wetu wananuishana hasa hasa mwezi wa Ramadhani, kila siku lazima tuimbe nyiradi ambazo zilikuwa zimepangwa, halafu pale ndio kunakuja nia ya kesho na waitu soma ghadi. Sasa hivi mtu anaweza kunuia soma ghadi na asifunge, kwa kuwa amenuia kwa mdomo msikitini au kwa jamaa walikuwa wanafanya halaka. Kwa hiyo hapa ndio tunataka tuone usafi, urahisi, uwepesi wa kunuia. Waarabu wanaweza kafundishana Kiarabu chao kwa sababu nia ni katika Kiarabu, kama vile tulikuwa tunasomeshwa tu kwa watoto wadogo au wanatunuisha. Lakini mtu asiyekuwa Mwarabu atalazimika kuhifadhi na waitu somo ghadi, sijui tarehe na nini lillahi taala, hata somo za sunna, hata somo za kulazimika kama vile watu wanapokuwa wamefanya madhambi zile miezi miwili mfululizo au na nini. Kwa hiyo dini yetu ni dini nyepesi, na ndio maana mlango huu utatusaidia kwa wale ambao walikuwa na vizingiti kufahamu kwamba nia ni wewe moyoni kuamua. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala. Babu al-ikhlas, mlango wa ikhlas. Ikhlas ni utakatifu,
Si nikaamka, najua nimeamka saa 5 kama ni saa 6. Acha nisikie.
utakatifu wa moyo, kwa sababu ikhlasi iko moyoni, sio kwenye mdomo. Babu ikhlasi wa ihdari niyya.
La gomme, elle est là.
Wenye kuzungumza watu, tunaomba wafunge mikro zao. Wa ihdari niyya, basi ukweli wa moyo wako, kisha nia unakusudia kufanya nini? Ha, bismillah, unanuia fi jamii al-a'mali. Hapa mnasikia hakuna qalil wala kathir wala saghir wala kabir. Fi jamii al-a'mali, katika maneno, matendo yote, wal aqwali, na maneno yote, albariza, yanayosikika yametoka katika midomo yetu tumetamka, wal khafiya, na yale tumeficha katika nia zetu, nyoyo zetu, kwa sababu Allah anaona katika nyoyo zetu. Allah anajua yale yanazunguka katika fikra zetu, hata tukisema tusiseme. Kwa hiyo katika rahma za Allah, mnajua kwamba mwishoni kule wa Suratul Baqara Allah alikuwa ameleta aya zikawa ngumu sana kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ikiwa mtatoa yale yaliyo katika nyoyo zenu mkayazungumza au mkayaficha, Allah yote anayajua na Allah atahesabu, yani thawabu kwa thawabu, wema kwa thawabu na ubaya kwa dhambi. Masahaba wakachanganyikiwa, watafanyaje? Mbona kuna wakati kiubinadamu kuna kuja ka kitu kania mbaya moyoni na aisabiwe kwamba ni dhambi tayari pale pale. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawarahisishia, ikawa hiyo baadaye imebaki mansukhu katika aya zilizofutwa nini maanan, lakini qiraa kinaendelea, yani maana yake wala msijali, hakuna tena. Na haraka haraka tunaingia katika aya ya kwanza. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Katika Surat Al-Bayyinah aya 5, hii aya Imamu aliichukua ifungue mlango wa kitabu hiki alichoandika Riyadhu Salihina, bustani za watu wema. Na yule ambaye anajituhumu madhambi na uovu na nini, anakaribishwa achukue kitabu hiki nyumbani kwake siku moja, kila siku asome hata ukurasa mmoja, kwa sababu ilmu sio kwa wingi, bali ilmu ni kufahamu na kutenda. Kwa hiyo tusomeshane na tusome polepole, lakini tusisimame tukakaa bila kusomeshana, bila kusoma wala kusomeshana. Wama umiru, hawakuamrishwa wale waliopita kabla yenu. Umiru, amri, wale waliopita kabla yetu ni ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara. Na alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Aya hii inawapata pia Waislamu wale wa leo na wale wa jana. Itakapo kuja jili ya kufuata kama jili ya baada yetu, na yenyewe itakuwa kama vile wama umiru, nao hawakuamrishwa illa liyabudullaha. Wama umiru illa liyabudullah. Maanake ibada sio kuchagua, ibada sio kuamua, ibada ni lazima, na haabudiwi illa Allah kwa jina ambalo Allah maanaye al-ilahu al-ma'bud bihaqqin. Maaliha ni mengi, vimiungu vimekuwa vingi toka mwanadamu anashuka hapa ardhini. Shahawa za watu zimekuwa zinaabudiwa kuliko hata Allah subhanahu wa ta'ala. Matamanio, masanamu ni matamanio ya watu. Kuabudu mizimu, makaburi, mashetani, kuabudu wanadamu wenye pesa, wenye utawala. Ibada ni nyingi sana. Ziko fitna katika ibada za nje ya dini na ziko fitna ndani ya dini kwa watu ambao wanachukua dini wanaitumikisha, inakuwa dini kwao ni mradi, chakula. Kama vile mnaona makanisa ya watu wasio Waislamu, na sisi katika Uislamu kuna watu wanakula kwa kusema uongo, kwa kupeleka Uislamu mbele, au maneno yale ambayo yakisemwa yatawafurahisha watu au miasasa au matajiri, wanatoa fisabilillahi, kumbe wale wanaopokea wamekuja na nia sio fisabilillahi. Ndio maana unaona Waislamu wamechanganyikiwa. Kuna wengine ni wasomi wa dini wanagombana kwa ajili ya noti, pesa, vyeo, fitna. Hiyo sio ibada tuliyoamrishwa, kwa sababu hamna ikhlas ndani yake. Na al-ikhlas ukichunguza katika maisha ya waulamaa wao kwa wao na maisha ya wanafunzi wao kwa wao Na maisha ya watoa da'wa na wale maamuma wao, ikhlasi inafananishwa kwa uzuri wa nyoyo na ukweli wa maneno na matendo, kama vile ni glasi mbili ziko na maji ya aina moja nusu kwa nusu. Ukichukua glasi hii ukamimina katika glasi nyingine, hutoona tofauti. Maji haya na haya yote ni mamoja. Maanake mimi nikiwa mukhlis na mbele yangu nikawaambia wa mukhlisina, watu wenye kuwa na ukweli katika nyoyo zao, mimi napata raha na nyinyi mnapata raha. Hatudanganyani hapa, kwa sababu kinyume cha ikhlasi ni nifaqi, ni unafiki. Kwa hiyo wama umiru, wote walioamrishwa kuabudu toka nyumati zilizopita kabla yetu mpaka na sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukuamrishwa mambo mengi, labda ni mizigo mizito au ni mambo matatizo ya ajabu, la illa faqat. Hii istithnai hapa inakuja kutuonyesha kwamba tusichoke kutafuta aina gani za ibada wale waliabudu na sisi tuabudu. La, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kama ni mfano, khudhu anni manasikakum sallu kama raaitumuni usalli, chukueni dini yenu kwangu, chukueni ibada zenu kwangu. Hatuna mfano mwingine, na yeyote anataka mfano kwingine kisha potea. Hata akileta usultani wake katika watu au akaleta nguvu zake hazitofaa ila habari ya Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam itimie. Idhan wama umiru illa liyabudu llaha kaifa mukhlisina lahu ddin. Na dini hapa ni dini ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah na nguzo zote nne zinazofuatana. Na kule nyuma walikuwa na la ilaha illa Allah Nuhu rasulullah, la ilaha illa Allah Ibrahimu rasulullah, mpaka la ilaha illa Allah Musa rasulullah, mpaka la ilaha illa Allah Isa rasulullah. Kabla yetu na manabii na mitume wengi tunaowajua na wale tusiowajua. Kwa hiyo mukhlisina lahu din, ikiwa ni dini ya Allah weka ikhlas, na kama hauna ikhlasi achana, utapata lawama bure, utatukanwa na utaaibika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumpa mnafiki kamba ndefu, lakini mwisho wake atagunduliwa tu. Kwa hiyo hunafaa, hanifia asamha ni kitendo ambacho kilicholetwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hunafa ni wale ambao walisimama katikati hata kama hakukuwa mitume na manabii wakati wao, wakafahamu kwamba ya Rab, uliyetuumba hatujui tushike mti gani, hatujui mafundisho yoyote yanayotuelekeza kwako, tukujue Mola wetu. Ila nyoyo zao zilikuwa na ule utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yupo muumba wa mbingu na ardhi, yupo muumba wa yale wa sisi na vyote vilivyo pembeni yetu, lakini yuko wapi? Yuko vipi? Ndio wakawa hawakubaliani na kwenda kuabudu vitu havioni, havisikii, havinusi, havina haraka yoyote, au kama ni viumbe. Angalieni kule nchi za Asia wanaabudu ng'ombe, wanaabudu nini na kila kitu, wanaabudu watu, wanaabudu nini. Wakawa hawataki kuangaisha akili zao na nyoyo zao na vilili vyao katika ushirikina, wakawa ni mahunafaa, wakabaki katikati, hawako huku wala kule. Hawa watu baada wakapata sasa mitume, wakaja na vitabu, wakaja na wahi, wakajua sala. Sala wakati wetu sio wakati wao.
Somu wakati wetu sio wakati aina zao. Vile vile na hija imo katika vitabu vile vinavyoitwa vya zamani, Taurati na Injili. Kuna mahala panaitwa Mlima Farani, Parani ni Maka. Kwa hiyo na hija ilikuwa katika zama hizo kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hapa sasa ndio tunaambiwa wayuqimu salata wayutu zakata. Yuqimu salata sio wayuaduna salata, kwa sababu kuna kuswali kwa kutoa lawama na kuna kuswali kwa kutimiza udhu, tahara kamili, nguo, mahala, kila kitu. Kisha mwili wako unauelekeza kwenye mwelekeo unaitwa qibla. Ukiwa hujui hakuna wasiwasi, fa inama tuwallu fathama wajhullah, popote pale utakapoelekea hakuna shida, wewe swali kwa kuwa hujui. Ukisha tuliza akili zako, ndio iqama. Iqama unasikia qad qamati sala, swala imesimama. Sisi tunaikaza pale iliposimama, iko katikati ya nyoyo zetu swala iko katikati ya fikra zetu, katikati ya viwiliwili vyetu. Na sisi tukisimama pale, mwenye kukaa pembeni asiyejua ni nini, anaona watu wanasali, lakini hajui ndani ya nyoyo zetu tunasema nini, tunazungumza na Allah Mola wetu aliyetuambia tuswali vipi. Kwa hiyo kuna nyakati za kuswali, kuna mazingira mengi yako katika vitabu vya fiqhi kuhusu as-sala. Na swala baada la ilaha illa Allah liyabudu llaha inakuja mahala pa pili kwamba Allah umeshamwamini, umwamini kwa mapenzi, umwabudu kwa mapenzi, umwamini kwa ukubwa wake, utukufu wake, kutokana na majina yake yanavyomtaja, na vile vile weka uhai wako katika nafasi ambayo uko kama vile mbele ya Mola wako. An ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, umwabudu Allah kama unamuona mbele yako. Ndio maana masahaba walikuwa wakiswali ulimwengu wote wanausahau, kwa sababu walikuwa wanafanya wayuqimuna salata, wanasimamisha sala, inasimama. Sala inasimama hata jela, sala inasimama porini, vitani, sala inasimama popote pale. Hauna udhuru, hakuna Muislamu mwenye na udhuru. Unaweza kuswali na udhu, tawadhishwa, tawadha, huwezi swali. Miaka ya 70 kulikuja mashehe kupiga vita bid'a katika nchi ya Burundi, Sheikh Asir Kamaluddin na Sheikh Ali Kivumbi kutoka Uganda, huyu ni kutoka Sudani, Kamaluddin. Walipokuwa wanakataza nchi imejaa shirki na bid'a, basi walitukanwa wakafanyiwa visa mpaka kupelekwa jela. Walipopelekwa jela, jela hiyo ilikuwa na najisi mpaka wanasimama ndani ya najisi. Allah wape pepo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema sasa tutaswali vipi? Mashaikh wakasema tunanuia katika nyoyo zetu kwamba sasa hivi ni adhuhuri, tunanuia swala, Allah atapokea swala zinazotoka katika nia zetu, ikiwa hapa hatuwezi kurukuu wala kusujudu wala kuwa na udhu. Mukhlisina lahu din. Ndio maana al-ikhlas ndio utamu wa wewe kuwa Muislamu. Usiwe mnafiki, piga vita kabisa tabia zote za unafiki na shetani na wasiwasi za kukupeleka kwenda kwenye nifaki kutoka kwenye ikhlasi. Mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. Hivi viwili vinafatana kila mara. Zaka inakutakasa wewe, inatakasa na mali yako. Wadhalika, kwa ufupi Allah anasema haya niliyokutajieni, dinu ndio dini alqayima iliyonyooka.
Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie niwe nimefikisha kidogo. Siku ya leo tunaishi hapa, wabillahi tawfiqi. Tumwomba Allah tabaraka wa taala atupokelee yote inshallah. Naam, Sheikh Kudra. Naam, Sheikh Kudra. Naam, Sheikh Kudra.
Naam shekhe.
Naam, aya inatosha kwa leo insha Allah taala.
Naam. Tunaweza tukaacha uwanja wa maswali.
Dakika kama 10 biidhnillahi tabaraka wa taala mpaka saa 3, kwa sababu tumeanza kidogo na walakin, lakini inshallah tutakuwa tunajilazimisha saa 2 kasorobo tunaanza mpaka saa yetu tumemaliza inshallah.
Naam, inshallah. Naam, inshallah. Basi tunakaribisha maswali, wanaweza kupandisha mkono inshallah. Naam, kwa yule ambaye atakuwa na swali kwenye darsa anaweza kuuliza katika yale ambayo shekhe amezungumzia, ili tusirefushi darasa letu liwe lenye wastani tu la kuweza kueleweka na kufahamika. Kama kuna yule ambaye atakuwa na swali katika yale ambayo shekhe ameyazungumzia, mwanzo ameanzia kuzungumzia ikhtisar Imamu Nawawi nani, kitabu chake na umuhimu wa ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama utangulizi, na kisha akaitoa tafsiri ya aya moja ambayo ni ya ufunguzi wa kitabu cha Ikhlas au kitabu mlango wa kwanza insha Allah. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na swali kwa hayo anaweza kuuliza, wa imma insha Allah, kama hakuna swali tuweze kuendelea na mengine. Naona hakuna swali Sheikh, ungetupa dua inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima ataita qina sharra ma qadaita innaka subhanaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la ya'izzu man adaita wa la yadhillu man walaita wa la yadhillu man walaita wa la yadhillu man walaita wa lakal hamdu ala ma qadaita tabarakta rabbana wa ta'alaita nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.